يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا حبيب الله يا كهف الملأ، يا نجي الله يا بحر التراب، يا ربيع.
أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهم الله تعالى وأدام نفع بهما بعلومهما الشريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنكم. الحديث التاسع والثلاثون، حديث يا 39. وعن علي رضي الله تعالى عنه، حديث يا سيدنا علي بن أبي طالب أنا سيما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم القرآن هو الدواء. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema Qur'ani ni dawa, na haya yametajwa ndani ya Qur'ani, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, kwa yale yaliyomo ndani ya Qur'ani, ndani yake kuna ponyo na rehma ya Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani ni dawa kutokana na magonjwa mengi na mambo mengi. Wameeleza wanavyoni aya tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa mtu akiwa na matatizo kadha wa kadha, basi dawa yake ni Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni dawa kwa magonjwa yote ambayo binadamu yanamkuta, basi ashikamane na Qur'ani. Na kuna sura maalumu ambazo hizo ni kwa kila kitu, mfano surati Yasin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Yasin lima quri'a lahu, Yasini kwa nia utakayosoma, ukisoma kwa nia yoyote utapata. Suratul Fatiha vile vile, Alam Nashrah vile vile, zile sura tatu alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma fihinna kafin, ndani yake hakuna kafu, wa ma fihinna kaf, ma fihinna kafun, ndani yake hakuna ile kafu ile ndogo, lakini yaliyomo ndani yake anamtosha mtu. Wal asri, lilafi na qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo vitu kama hivyo ziko nyingi, na aya moja moja, kila aya ina fadhila zake, ina mambo yake ambayo inamsaidia mtu ikiwa ni katika magonjwa, katika shida, katika tabu, katika dhiki, basi Qur'ani ndo ufunguzi wake. Rawahu al-Qudai. Alhadithu al-arba'un, hadithi 40.
Wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani, urafau ahli aljanna, ndio viongozi wa watu wa peponi. Peponi kuna viongozi ambao ni maimamu. Na hao maimamu ni nani? Ndio mitume. Alafu chini ya mitume ndio wanakuja hawa urafa ambao ni nani? Ndio ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani ndio watakayoshika nafasi hiyo. Kwa hiyo mtu ajitahidi akitaka na yeye awe na nafasi siku ya Kiyama peponi, basi ashikamane na Qur'ani. Rawahu Diya. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, tamma al-ahadith al-arba'in. Hapa zimetimia hizi hadithi 40 alizokuwa amekusanya huyu bwana kueleza fadhila za Qur'ani. Wallahu hasbi, na Mwenyezi Mungu ndio anayemtegemea. Wa ni'mal mu'in, na bora wa kupata msaada ni kupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakuwa tumehitimisha hichi kitabu chetu cha Faidhul Mu'in cha kukusanya hadithi 40 za fadhila za Qur'ani. Tunaendelea na Suratul Qasas, tunaondokea aya ya 76. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Huyu Qaruni huyu alikuwa ni katika watu wa Musa, jamaa zake Musa, na ni jamaa yake hasa, kwa sababu baba yake Qarun ambaye ni Yashar, yeye huyu na baba yake Saidina Musa ambaye ni Imran ni ndugu hawa, na wote hawa ni wajukuu wa Nabii Allah Yaqub, vitukuu kwa sababu wao ni watoto wa Qahith. Huyo Qahith ni mtoto wa Lawi, Lawi ni mtoto wa Yaqub. Ushafahamu bana? Kwa hiyo Saidina Musa ni kilembwe cha Nabii Allah Yaqub. Kwa hiyo huyu Qaruni huyu ni ibnu ammi yake Saidina Musa, ni ndugu yake kwa ufupi. Kwa Mwenyezi Mungu anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa, huyu Qaruni alikuwa ni katika watu wa Musa. Fabagha alaihim, akawafanyia kibri, akajifanya yeye mjuaji kwa kufanya kibri na kwa wingi wa mali. Na huyu bwana alikuwa ndo msomi mjuaji baada ya Nabii Allah Musa na Harun, mtu ambaye alikuwa anaijua Taurati baada ya wao alikuwa ni yeye. Yeye ndiye alikuwa a'lam bani Israili, katika bani Israili watu walikuwa wamesoma alikuwa huyu Qaruni. Ushafahamu? Kwa baada ya Saidina Musa, Harun anafuatia yeye huyu bwana. Wa atainahu min alkunuzi, na tukampa katika khazina, ma inna mafatihahu latanuu bilusba, basi nafikia zile funguo zake ni nzito kubebwa na kundi la watu, ulil quwa, tena wenye nguvu. Inasemekana watu 70 wakibeba, inasemekana watu 40, inasemekana watu 10, funguo tu hizo. Idh qala lahu qaumuhu, wale walioamini katika watu wa Banu Israili walimwambia huyo Qarun, la tafrah, usifurahike na mali, usijifakharishe na mali. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hapendi wale wenye kujifakharisha na mali na kufurahikia. Wabtaghi fima ataka Allah, na tafuta kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu, ad-dar al-akhira, akhira. Maana yake itumie mali yako katika kutafuta akhira, toa sadaka, toa zaka. Wala tansa nasibaka mina dunia, wala usisahau nafasi yako, hadhi yako na dunia. Ifanyie kazi akhera, lakini na dunia usahau. Hujaambiwa ujinyime, hujaambiwa usile vizuri, hujaambiwa usivae vizuri, hujaambiwa usiishi vizuri, lakini basi na akhera usisahau. Wa ahsin, na wafanyie wema watu, kama ahsana Allahu ilaika, kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Wala tabghi alfasada fil ardi, wala usitake kufanya ufisadi hapa ardhini kwa hiyo mali yako. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kufanya ufisadi, maana yake anawaadhibu. Qala, akasema huyo Qarun, innama utituhu, hakika nimepata hii mali nimeipata, ala ilmin indi, kwa ilmu Mwenyezi Mungu alionipa mie, kwa ujuaji wangu mie.
Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, je, hajui huyo Karuni kwa Mwenyezi Mungu amewaangamiza kabla yake umma ambao man huwa ashaddu minhu quwwatan, ambao alikuwa na nguvu zaidi kuliko yeye, wa aktharu jamaa, na walikuwa wamekusanya mali nyingi sana. Hajui huyo? Maana yake anatambua hayo. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun, wala hawaulizwi madhambi yao wale waliofanya makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayajua hayo. Kwa hiyo huyu Karuni katika mambo aliyofanya baada ya kuwa na mali nyingi, Nabii Allah Musa akamfuata akamwambia, itabidi utoe zaka ya mali yako. Akamwambia katika kila dinari 1000 utoe dinari moja, na katika kila dirham 1000 utoe dirham moja, na katika kila mbuzi 1000 utoe mbuzi mmoja. Kwa hiyo akampigia hesabu katika kila 1000 atoe kimoja tu. Karuni aliporudi nyumbani akapiga mahesabu yake akaona kingi sana hichi. Wakati ukiangalia si kingi, kiduchu hasa, katika 1000 utoe moja. Mshafahamu bwana? Basi bwana akapiga mahesabu akaona, huyu bwana anayetaka kunifanyia haya mambo haya sio haya. Kwa hiyo akafanya nini? Huyu bwana akatafuta mwanamke kwanza, akazungumza na wale Banu Israeli akasema, huyu Musa akakuamrisheni mambo, nyie mmemfuata, lakini ikiwa mtu kama yeye anafanya maovu, nini hukumu yake? Au hukumu yake ni kumpiga vita. Kwa hiyo Karuni akatafuta mwanamke ambaye atajitolea, akadai kumsingizia Nabii Musa amezini naye, na kwa badali yake atampa mali nyingi. Basi akatokea mwanamke mmoja akawa tayari. Baadaye Karuni akamkusanya watu wote. Baadaye akamwambia Nabii Musa, watu bwana wanakusubiri nje uzungumze nao. Alipotoka nje akamgeuzia kibao, akamwambia, bwana we umefanya hivi hivi hivi. Akasema yuko wapi shahidi huyo anayedai hivyo mimi nimefanya? Akaitwa yule mwanamke. Yule mwanamke akashindwa kusema ule uongo wake, ikabidi aseme ukweli, kwa wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi bwana Karuni amenijalia mapesa ili nikusingizie hivi. Basi Nabii Allah Musa akahamaki, akamwapiza Karuni kwa Mwenyezi Mungu amuadhibu. Mwenyezi Mungu akamwambia, unataka nini? Akamwambia, nataka ardhi imvute chini, azamie ardhini, azame katika ardhi. Akamwambia, basi ardhi inakusikiliza wewe, sema unachotaka. Nabii Musa akatangaza, yoyote ambayo yuko na Karuni abakie naye, na yoyote atakayenifuata mimi aje upande wa pili. Kwa hiyo akabakia Karuni na watu wachache tu. Baada ya hapo Nabii Allah Musa akaiamrisha ardhi, ikawa ile ardhi inamchukua. Nisamehe, inamchukua, inasamehe. Nabii Allah Musa kwa ghadhabu hata hakumtizama ile Karuni mpaka akamalizika yote, yeye na nyumba yake na mali zake, kila kitu. Kwa hiyo fakharaja, akatoka huyo Karun ala qaumi, kwa watu wake, fi zinatihi, katika yale mapambo yake na watu wake, watu chungu nzima, maelfu ya watu wanafuatana naye, watumwa zake wamevishwa madhahabu. Qala alladhina yuriduna hayata dunya, wakasema wale waliokuwa wanataka haya maisha ya dunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, laiti na sisi tungepata hichi alichokipata Karuni katika mali. Na hii ndio makosa ambayo sisi Waislamu pia tunafanya. Unamwona mtu tajiri unaanza kusema laiti na mimi ningepata mali kama hizi. Hujui ungepata hiyo mali ungekuwa kafiri. Mwenyezi Mungu anakupa kwa kiasi chako wewe. Mwenyezi Mungu anakupa kwa hali yako wewe. Unachotaka nini? Unachotakiwa ufanye nini? Ukinaike kwa hicho ulichonipa, alhamdulillah. Lakini sio kila unayemwona laiti na mimi ningekuwa gari kama hili, laiti na mimi ningekuwa na nyumba kama hii. Haitakiwi hivyo. Kwa hiyo hawa wakatamani, innahu ladhu hadhin adhim, hakika Karuni hapa ana bahati nzuri kweli. Na haya ndio maneno tunasema, unamwona mtu jamaa ana bahati bwana. Sio ana bahati, Mwenyezi Mungu kampa. Hakuna kitu kinaitwa bahati, ni Mwenyezi Mungu kamjalia, na hujui huyo mtu aliojaliwa yuko hali gani. Ukitazama matajiri wote 99.9% matajiri wote wagonjwa, hakuna tajiri mzima hata mmoja. Utakuta tajiri akikupigia hesabu yake kwa mwezi, pesa anazotumia kwa kujitibu tu ni sawasawa wewe mapato yako ya miezi 6.
Utasikia ana pressure, ana sijui nini, sijui ana nini, sijui ana nini, sijui hizo dawa anakula sawa sawa na kibakuli cha wali. Anakula madawa tu, madonge tu anakula tu. Wewe huku umekaa, jamaa ana bahati, hana bahati yote. Pale alipo anatamani Mwenyezi Mungu ile mali yote achukue apate siha. Sasa na wewe jamaa ana bahati yule, hana bahati bwana, mtihani ule Mwenyezi Mungu kampa mali ni mtihani. Mwenyezi Mungu ashasema innama amwalukum wa auladukum fitna, balaa ile, mtihani ule. Sio unakaa jamaa na magari huyo, jamaa na ila, jamaa na baraka, bahatika kweli bwana. Hajabahatika chochote, ni mtihani kapewa. Akipasi alhamdulillah, lakini kwa hali ilivyo mtihani. Waqala alladhina utul ilma, na wakasema kuambia wale ambao waliopata ilmu, ambao walioamini wakajua Mwenyezi Mungu aliwaahidi akhera, wailakum. Wail ni maneno ya kumkemea mtu. Wail inasemekana ni jangwa lilokuwa motoni. Wailakum maana yake adhabu kali mtapata nyie. Thawabullahi khairun, thawabu malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Liman amana, kwa mwenye kuamini, wa amila salihan, na akatenda mema kuliko hayo aliyopewa huyu Karuni. Wala yulaqaha, wala hayapati hayo hizo thawabu hizo, illa sabirun, ila wenye kuvumilia. Ukafanya kuvumilia, kufanya taa na ukavumilia juu ya maasiya. Asabr, kuna sabr ala taa, unafanya taa unachoka, unafanya subra, alafu unafanya subra ya kuwa maasi yanakupitikia au jambo ambalo unaweza ukaasi ukajihifadhi nayo, ile pia ni kuvumilia. Unafahamu eh? Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa khasafna bihi, tukamdidimiza yeye, wa bidarihi, na nyumba yake, al-ardha, ardhi ile. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakuwa na pote lolote, hakuwa na kundi litakalomsaidia yeye asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akaangamia. Wama kana minal muntasirin, wala hakuwa mwenye kunusurika, akazamishwa. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, na wakawa wale waliokuwa wametamani nafasi yake hapo karibu hapo, manake kabla kidogo kulikuwa na watu walikuwa wanatamani na wao wangepata kama Karuni. Yaquluna, wakisema waika anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha. Mwenyezi Mungu bwana ndo anamkunjulia riziki yake amtakaye, min ibadi wayaqdir, na anamkadiria. Unaona hiyo wayaqdir, na anamkadiria. Kila mtu Mwenyezi Mungu anamkunjulia riziki na anamkadiria. Kile unachopata ndo kakukadiria Mungu ukipate. Sasa ukawa wewe kazi yako kulalamika kwa kutizama watu, fulani ana hichi mimi sina, fulani ana hichi mimi sina. Unaanza sasa kufanya hasadi. Unapofanya hasadi unakwenda kwenye hikdi, chuki. Mwisho wa siku na kwa watu wote unaoona hawakupendi, unaanza kusema wale bwana mimi wananidharau wale, mimi wale wananiona sina pesa ndio maana. Sio huna pesa, ushafahamu wewe mwenyewe umeyataka, umeanza kwanza kutamani walichokuwa nacho. Ulipoona hupati ukaanza kuingia kwenye hasadi, ulipoona kuwa bado hujapata ukaingia kwenye hikdi. Mwisho wa siku sasa unaitakidi kuwa wewe watu wote duniani wanakuonea wewe tu, wanakudharau wewe tu. Yule jamaa yule anajeuri yule, sana tuona sisi hatuna pesa. Ni wewe umejenga yale mambo, ni mambo ushayajenga wewe mwenyewe, na hiyo ndio haipendezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, maana yake anampa mtu kwa kiasi na anamnyima mtu kwa kiasi anachojua yeye. Laula an manna Allahu alaina, lau kama siku tuneemesha Mwenyezi Mungu, la khasafa bina, na sisi pia tungedidimizwa hivyo hivyo. Waika annahu la yuflihu alkafirun, hakika hawafaulu wale wenye kufuru neema ya Mwenyezi Mungu kama Karuni. Tilka darul akhirah, hiyo ndo akhira, pepo. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard, ni wale ambao hawataki ule utukufu katika ardhi kwa kufanya maovu, wala fasada, wala ufisadi kwa kufanya maasi, wala aqibatu lilmuttaqin, na mafikio mazuri ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana Mtu kukinaika na ulichokuwa unacho, na hii ni sifa nzito, ni ngumu, lakini natakiwa ujizoezeshe nafsi yako, nafsi yako izoee kile ulichokuwa unacho, alhamdulillah. Kwa hiyo maana yake unachokiona kwa mtu useme nini? Mashaallah. Unaona mtu ana pesa nyingi, oh mashaallah, Mwenyezi Mungu kamjalia bwana, basi. Na unamwombea dua ya Mwenyezi Mungu amzidishie. Ah, fulani bwana, oh mashaallah bwana, kajenga misikiti kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu amzidishie. Unapomwombea dua yule, na wewe unapata. Lakini yule bwana ana pesa yule, maana siku hizi kuna maneno mengine hata hayana maana. Ana pesa yule, balaa kama shetani. Kakwambia nani shetani ana pesa? Wako watu hao. Maana siku hizi hata wasomaji Qur'ani, wachilia mbali mapesa, mtu anasoma Qur'ani ndani ya msikiti kaghani vizuri kweli kweli, yule anayotangaza yule, huyu bwana balaa bwana, hii bwana balaa hii. Sasa unasifia, hujui lugha ya kusifia, ndio fahamu bwana. Kwa hiyo unapomwona mtu ana mali, kwanza alhamdulillah kwa kile alichokujalia Mwenyezi Mungu, Masha Allah, alichotaka Mungu ndio kimekuwa, na walafu unamwombea dua, ya Rabbi mzidishie, mtilie baraka katika mali yake. Basi na wewe Mwenyezi Mungu anakutilia baraka, na hakuna kitu kikubwa kama baraka. Watu wengi ili neno baraka hawalifahamu, wanaliona kama neno la ajabu ajabu, wakati kwenye Qur'ani ipo baraka. Maana yake ni baraka, maana yake ziada. Kitu unaweza kuwa nacho kidogo, lakini kikawa na baraka kikakufaa muda mrefu. Mfano mali, unaweza kuwa wewe una pesa zako shilingi 1000, 2000, 3000, lakini Mwenyezi Mungu akakutilia baraka katika pesa zile, ukawa ukazitumia muda mrefu. Lakini kinyume hapo hapo unakuja unapata pesa wewe milioni 5, ghafla unazipata pamoja, bop. Unashangaa haijapita wiki zishaisha zote. Leo kaumwa mtoto, leo sijui umeme, leo sijui maji yamekatika, leo sijui limefanyika hivi, leo imefanyika. Mwisho usiku naangalia, niko na milioni 5 mie, hazina baraka zile. Kwa hiyo kitu kikubwa muombe Mwenyezi Mungu iwe na nini? Ina baraka. Kisa kimoja kinatolewa katika visa vya watu wa zamani. Mtu mmoja aliambiwa apewe 100,000 lakini haina baraka, akakataa. Maana apewe ima 100,000 iliyokuwa haina baraka au apewe shilingi 10 yenye baraka. Akasema nipe shilingi 10. Akamwambia haya, wacha 100,000 tunakupa milioni, au unataka hii 10 ya baraka? Nataka hii 10 ya baraka. Kila anayopewa yeye anachukua ile ya baraka. Mwisho akapewa ile ya baraka shilingi 10, kaenda kanunua samaki shilingi 10, karudi nyumbani kampasua ile samaki, ndani imetoka lulu. Zile lulu kauza, kapata pesa, kawa na pesa nyingi kuliko matajiri waliokuwepo. Ndio baraka hiyo. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kama baraka. Umuombe Mwenyezi Mungu bora akupe kidogo lakini chenye baraka kuliko akakupa kingi hakina baraka. Umuombe Mwenyezi Mungu baraka katika ilmu. Ilmu yako pia inatakiwa ina baraka. Ilmu yenye baraka ni ilmu gani? Umesoma kiasi lakini Mwenyezi Mungu anajalia wanafaidika watu wengi, ndio ilmu yenye baraka. Leo ukiangalia wako watu wangapi ambao wamesoma chungu nzima? Hapa Unguja tukiangalia watu waliosoma wanafahamu sheria, wanafahamu mambo chungu nzima, wanafika zaidi ya malaki. Lakini je, katika hao malaki ni wangapi ambao wanafaidisha jamii? Wachache. Sasa wale wanaofaidisha ndio ilmu zao zina baraka. Kisha uombe baraka katika umri. Mwenyezi Mungu akujalia umri wenye baraka, maana yake utaishi miaka kidogo, lakini amali zako ni nyingi. Kisha uombe baraka katika mali yako, uombe baraka katika watoto wako. Bora uwe na mtoto mmoja lakini mwenye baraka kuliko kuwa na watoto 10, mmoja akawa mwimbaji, mmoja akawa mvuta bangi, mmoja akawa mlevi, balaa hizo. Bora ungekuwa na yule mmoja mwenye baraka akawa ameshikamana na dini, ukamsomesha akaeneza Uislamu. Lakini vile vile uomba baraka ya nyumba yako iwe na baraka. Na kuna mambo ya kuleta baraka katika nyumba na kuna mambo yanayoondosha baraka katika nyumba. Nyumba ambayo haisomi Qur'ani haina baraka. Nyumba ambayo mwenye nyumba anakaa na janaba bila kukoga muda mrefu, au mwanamke kamaliza siku zake anakaa kukoga muda mrefu, au nyumba ambayo watu hawaswali haina baraka. Sasa lazima ili patikane baraka ndio vitu kama hivyo, isome Qur'ani, adhukuriwe Mwenyezi Mungu, paswaliwe.
Usifanye, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msifanye nyumba zenu kama makaburi. Ujalie baadhi ya swala zako swali nyumbani, ikiwa swala za sunna, ikiwa hata za faradhi, baadhi ya swala swali nyumbani. Hujakatazwa mtu kutokuswali nyumbani, uswali ili ile nyumba ipate nini? Ipate baraka. Kwa hiyo tujitahidi katika jambo kama hili. Anasema man jaa bil hasanati, mwenye kufanya mema, falahu khairun minha, basi atapata malipo yaliyokuwa bora zaidi, maana yake zaidi ya hapo. Wa man jaa bisayyi'a, na mwenye kufanya maovu, fala yujza alladhina amilu sayyiati, basi hawatolipwa wale ambao wanafanya maovu, illa ma kanu yaamalu, illa mfano walichokifanya maasi. Na ndio hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, ukifanya jema moja unapata thawabu 10, lakini ukifanya maasi ya moja unapata dhambi moja. Angalia ukarimu wa Mwenyezi Mungu, na Qur'ani inathibitisha. Aya ifuatayo ndio ile tulizungumza mwanzo wa Suratul Qasas, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka anaenda zake Madina, alipofika Juhfa akatamani sana Maka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea aya hii, innal ladhi faradha alayka alquran, hakika yule aliyokuteremshia Qur'ani, la raduka ila maad, atakurejesha huko Maka. Qul rabbi a'lamu, sema Mola wangu ndo mjuzi zaidi. Man jaa bilhuda, mwenye kufanya alikuwa na uongofu, wa man huwa fi dhalali mubin, na aliyokuwa amepotea kupotea kuliokuwa kuko wazi kabisa. Wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, na hukuwa wewe unataraji kupewa hichi kitabu. Hakuwa mtume anataraji kwa mimi nitapewa Qur'ani ipo siku, la, illa rahmatan min rabbika, ila hii kupewa Qur'ani ni rahma ya Mola wako. Fala takunanna dhahiran lilkafirin, basi usije kuwa ukawasaidia hawa makafiri katika dini yao waliokuita. Maana walikuwa wao wanamlingania mtume mara kwa mara, basi na wewe fuata dini yetu, sisi tutafuata yako na wewe tufuate. Wala yasudannaka, na wala wasikuzuie, an ayati llahi, na aya za Mwenyezi Mungu, baada idh unzilat ilaika, baada ya kuwa ushateremshiwa. Wad'u ila rabbika, na lingania kwa ajili ya Mola wako. Wala takunanna minal mushrikin, wala usiwe katika washirikina, maana yake usisaidiane nao. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, wala usimwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine yoyote. La ilaha illa huwa, hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki ila yeye. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, illa fi wajhi, illa wajhu, isipokuwa dhati yake. Dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo itabakia milele na milele na milele. Lahul hukmu, yeye ndo mwenye amri ya kupitisha. Mwenyezi Mungu ndo akipitisha jambo linakuwa tu, kun fayakun, hamna mtu anazuia. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye ndio ambapo mtarudi. Mshafahamu na mkishatolewa makaburini kule siku ya Kiyama, mshafufuliwa, mnarudi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kuwa kila kitu kitaisha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabakia, na baadhi ya vitu ambavyo wamevitaja wanavyuoni ikiwemo arshi, kursi, moto, pepo, shafahamu, roho, lauhi na qalam. Vitu hivi amevitaja Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala kuwa hivi vitabakia, lakini aya inatueleza kullu shay'in halikun illa wajhu, kila kitu kitaangamia illa yeye. Ndio ile akasema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, kila kitu kitakwisha, atakayebakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna kitu kitabakia. Pale watakapoangamizwa watu, itakapopigwa ile parapanda mara ya kwanza, vitu vyote vitamalizika. Kisha itapigwa mara ya pili, watafufuliwa sasa kwa ajili ya hisabu. Naishia hapo. Sura inayofuatia ni Suratul Ankabut, sura ya 29, tutakuja kuendelea nayo kwa siku ya kesho. Wallahu a'lam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. La tunkiri alwahya min ruyahu inna lahu قلبا إذا نامت العينان لم ينم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم.
يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم.
يا رب
بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كما أبرأت واصبا باللمس راحته وأطلقت تاربا من ربقة اللمم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
وأحيت السنة شباء دعوته حتى حكت غرة في الأعصر الدهم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي. بعارض جاد أو خلت البطاح بها سيب من اليم أو سيل من العارم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي نرائي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن روعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا اكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب. والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبت النسائم.
اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه الناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.